Mastori ya udaku yakiwa yanazidi kuendelea, na kama kawaida, mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment, dada yetu Real Paula Kajala ambaye kwenye mtandao wake wa Instagram na kwenye Insta story na hata kwenye akaunti ya kwake mwenyewe pamoja pia na akaunti ya mtoto wake Princess Amara ambaye hivi sasa ameonekana kuwa kwenye headline kubwa ya kuzungumziwa, na airtime ambayo ameweza kupewa ni kutokana pia na mama yake mzazi mwenyewe ambaye ni Paula, mara baada ya kuweza kufunguka kwenye comment ya ambayo aliweza kumjibu shabiki mmoja ambaye aliweza kumsifia mtoto wake Princess Amara, na akaweza kucomment kwa kuzidi kusisitiza kwamba hapa Bongo Tanzania nzima kwa wasanii wote Princess Amara ndo mtoto ambaye mwenye mvuto zaidi. Yani Princess Amara ameweza kumsifia kwamba katika mastaa wote ambao wana watoto wao, basi Princess Amara ndo mtoto ambaye ana mvuto kushinda watoto wote hapa Tanzania kwa wale watoto wa mastaa. Na yote aliweza kuyazungumza kwenye comment ya shabiki ambaye aliweza kumsifia Princess Amara. Basi na yeye bwana Paula akaamua kupita na kuruka na comment ya design hiyo na kuweza kumsifia maradufu kwamba kwa hapa Tanzania, yani kwa wale mastaa wote ambao wana watoto, lakini Princess Amara ndo the best na hakuna mtoto mzuri mwenye mvuto kama Princess Amara. Licha ya kwamba tukijaribu kupiga hesabu za haraka haraka, kuna mtoto wa dada yetu Jacqueline Wolper ambaye pia na yeye ameingia kwenye listi ya kushindanishwa na mtoto wa Paula ambaye pia na yeye amekuwa ni kwenye muonekano mzuri. Na ukiachana pia na hivi, kuna mtoto wa Kusa na Aunty Ezekiel. Yani ikiwa lisi unaona kabisa kwamba katika ile listi ya wale watoto ambao wamekuwa wakizungumziwa na watoto wenye mvuto, basi pia kuna mtoto wa Kusa na Aunty Ezekiel, kuna mtoto pia wa Jacqueline Wolper na Rich Mtindo, na pia kuna mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Kwa hiyo kwa hii issue ambayo Paula ameweza kudedicate kwa mashabiki kwamba kwa hapa Tanzania kwamba mtoto wake ndo mtoto ambaye mwenye mvuto na anayependwa sana ambaye ni Princess Amara. Kwa hiyo huenda ikawa ni kweli, lakini haimaanishi kwamba ndo Bongo nzima kwamba kwa wale mastaa wote wasi mtoto wake ndo mzuri kushinda wote, kwa sababu kuna watoto wengine ambao pia nimeweza kukutajia hiyo listi ambao pia na wenyewe wana mvuto na wanapendwa hapa Tanzania. Sasa kwa upande wako dondosha komenti zako, na je, unakubaliana na Paula alichokizungumza ama hawakubaliani naye? Na kama unakubaliana naye, basi kama kawaida tutakutana kwenye upande wa comment. Mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment, na hii ni Hatuboi Media.